Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwa kuwa jana tulizungumza, tutaanza kuielezea swala kuanzia mwanzo wa maandalizi ya swala, nayo ni kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miftahu sala at-tahur, tahara ndio ufunguo wa swala. Na hini tahara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni kama sababu tutahirishe viungo vya nje, ili tujue kwamba kuna na viungo vya ndani vinahitaji pia kusafishwa, vinahitaji pia kutahirishwa, lakini havitahirishwi na maji, vinatahirishwa na vitu viwili viungo vya ndani, nao ni moyo. Ala inna fil jasadi mudgha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, jua na utanabahi kwamba katika mwili wako kuna kipande cha nyama, idha saluhat salaha aljasadu kullu, kikitengezwa hichi kipande hichi mwili mzima hutengea. Alama ya wewe kuonekana mzuri ni alama kuwa una moyo mzuri. Alama ya wewe kuonekana mbaya ni alama kuwa una moyo mchafu. Wa idha fusidat, ukiharibiwa hichi kinyama kikiharibiwa, fasada aljasadu kullu, huharibika mwili mzima. Ala wa hiya alqalb, ni moyo. Moyo ukiwa safi na matendo pia huwa safi. Moyo ukiwa mchafu na matendo pia huwa machafu. Na ndiyo ukaona siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atuelezea kwa kupitia ulimi wa Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam, akaelezea kwamba siku ya Kiyama si pesa, si vijana, si ibada nyingine yoyote ambayo kwamba itaweza kukuokoa wewe na khizaya, kufedheheka, kuaibika, kujiona mnyonge, kujiona dhalili. Hakuna litakalokuokoa siku hiyo ila kitu kimoja tu. Asemaje? Wala tukhzuni yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun. Kipi sasa kitanisaidia? Mali haitanisaidia, watoto hawanisaidii na vinginevyo. Manake kitu cha kwanza mtu huizatiti nacho, hujipraudi nacho ni kuwa ana mali au watoto. Sasa Mwenyezi Mungu asema hao mnaojifakhiri nao duniani, ukajiona hakuna kama wewe kwa sababu una mali, ukajiona kwa kuwa hakuna kama wewe kwa sababu una familia, hao wote siku hiyo hawatokufaa. Itakaokufaa vipi uliishi na moyo wako kuamiliana na wenzako? Moyo wako ulikuwa kiasi gani katika kuamiliana na wenzako? Illa man atallaha biqalbin salim, atakayekuja kwa Mola, atakayemjia Mwenyezi Mungu na moyo wake umesalimika, hauna kiburi, hauna kujikua, hauna kujibagua, hakuna kujiona, hakuna kudharau, hakuna ugomvi. Moyo wote ambao kwamba utafika siku ya Kiyama ukutane na Mwenyezi Mungu, usiwe na masala yoyote, ni moyo ambao kwamba hauna utesi, moyo hauna ugomvi, moyo hauna kukosana, moyo hauna chuki, moyo hauna kinyongo. Usione wewe mali yako ndiyo yatakuokoa. Usione wewe amali zako ikiwa utakuwa una kibri. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri. Mwenye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema haingii peponi ikiwa mtu atakuwa ndani ya moyo wake una chembe ndogo saizi ya mdudu wa sisimizi chini ya chungu, yani hata tungu ni mkubwa kushinda huyo dhara, akiwa ana kibri, kujiona, kujibagua, kutokubali kuambiwa, kutokubali kurekebishwa, kutokubali kunasihi, hawezi kuingia peponi. Hakuna pepo ya wenye kibri. Ukimwambia jambo Msisumbue mimi, sisikilizi mtu, hasa katika ugomvi, hasa katika utesi. Na ndio kaona wewe anayegombana, aliyeteta, hakuna ibada muhimu anayohitajia mwanadamu kama swala. Na ndio Mtume akakwambia hakuna faida ya kuswali ikiwa wewe umegombana, kwa sababu swala yako hainyanyuliwi, swala yako haitakabaliwi, swala yako haipokewi. Kwa hiyo faida na natija ya swala hakuna kwa waliogombana. Yoyote aliogombana, haifai kugombana, haifai kuteta, haifai kutukiana, haifai kukatana. Sasa siku ya Kiyama kitu ambacho kwamba kitakufaa ukutane na Mwenyezi Mungu ni biqalbi salim. Je, moyo wako wewe umesalimika na chuki na watu na ugomvi na utesi na kinyongo? Ukiwa moyo wako haujasalimika na hili, huwezi kuonana na Mola wako. Mola hana nafasi ya kuonana na mtu ambaye kwamba amegombana. Mola hana nafasi ya kukutana na mtu aliyoteta. Mola hana nafasi ya kukutana na mtu ambaye kwamba amekata kizazi. Ndio katika hadithi Qudsi Mwenyezi Mungu asema kuambia uzao, man wasalaki wasaltu, atakayekuunga wewe na mimi namuunga, niko pamoja na yeye. Wa man qata'aki qata'tu, na anayekukata wewe na mimi namkata, sina haja naye. Ukikatwa na Mungu, faida kuwa na wafuasi nini? Na ndio kuna msemo wasema, man kana Allahu ma'ahu faman alayhi, anayekuwa Mwenyezi Mungu akiwa na mtu, nani aweza kwenda kuwa kinyume na yeye? Hakuna. Na Mungu akiwa na kinyume na wewe, nani aweza kukuunga? Nani atakayekufaa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, yawaddu al-mujrimu yawmaidhin law yaftadi bibani, atatamani yule mwenye madhambi siku hiyo, lau angekuwa ataweza kujikomboa na watoto wake, akwambia ya Rabbi, mimi nipeleke peponi, chukua watoto watie motoni, mimi nipeleke peponi, chukua marafiki. Wale marafiki unaoona hivi sasa, kwambia toboa, usijali, tuko na wewe. Siku ya Kiyama hawatakufaa. Yauma yafiru almar'u, watu watakimbiana, kila yule ambaye kwamba hawakujenga alaka katika kuhusiana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila wale ambao kwamba hawakuwa urafiki wao ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi siku hiyo yafiru almar'u, mtu atamkimbia min akhihi. Leo wamkimbilia ndugu yako ukiwa na matatizo, siku hiyo utamkimbia. Kuna tofauti baina ya kukimbilia na kumkimbia. Kukimbilia yani ni kumwendea, kukimbia ni kumtoroka. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia al-akhillau yawmaidhin, wale marafiki wa nguvu siku hiyo, ba'dhum li ba'dhin adu, watakuwa ni maadui haswa, ila waliojenga urafiki kwa ajili ya takwa, illa almuttaqun, ila wale waliojenga urafiki wao kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, wananasihiana, wanakumbushana, wanahimizana kheri, wanakatazana mabaya. Hawa marafiki hawa hawakimbiliani, hawakimbiani, watakimbiliana. Siku ya Kiyama kuna watu watakuwa wakiwakimbilia wenzao, njoo ya Rabbi, huyo kwa rafiki yangu, tukienda msikitini pamoja, tukisoma Qur'ani pamoja, tukihudhuria darasa pamoja, tukieneza dini pamoja, tukitangaza dini pamoja, tukiwanasihi wenzetu pamoja, tukikimbia sehemu ya munkari pamoja. Hawa watakuwa wakitafutana. Lakini wale ambao kwamba wao, yule anayekupitia kwenda Leka House, yule anayekupitia kwenda Pirates, yule anayekupitia sijui kwenda maskani kusaga, sijui kufanya nini kufanya nini kufanya nini, hakikisha atakukimbia siku hiyo. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, watu watakuwa wakitiana, wakinyosheana vidole, ni wewe, ni wewe, ni wewe, yote ni wewe, mimi nilikuwa hata simo. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, mimi siwezi kukuokoa sasa na wewe huwezi kuniokoa. Hata shetani atasema falamma kafara qala inni bari'un minka, kwa nini inni akhafu Allah rabbal alamin. Hata shetani si mimi. Angalia rafiki, Angalia ndugu, angalia sahibu, angalia friend, anakuhimiza katika jambo gani, anakusisitiza katika jambo gani, anakupeleka katika mambo gani. Wa ila wallah, wengi wanajuta leo. Kwa nini? Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli, natamani ningekuwa mimi rasul sabila, ningekuwa njia yangu ya kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata, e maangamivu yangu, e kuharibikiwa kwangu, e kuhudhikiwa kwangu, e kupata hasara kwangu. Kwa nini? Laitani lam attakhidh fulana khalila. Hii ndio Qur'ani iliyoteremka yatuelezea wazi, natamani ingekuwa mimi na fulani si marafiki. Kwa nini watamani hilo? Laqad adallani, amenipoteza. Ilikuwa hanihimizi mazuri, ilikuwa akinifundisha njia mbaya, ilikuwa akinionyesha njia mbovu. Usione wewe anayekufundisha dini ya kula mali ya watu ni hodari huyo, ni rafiki huyo, ni sahibu huyo, utajuta, utakuja kulia, si kwamba hakitokufaa kilio. Angalia leo rafiki gani utakuwa ni rafiki yako. Angalia leo utasuhudiana na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kitambo, almar'u ala dini khalili, mtu yuhesabiwa dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, atazame mmoja wenu atakuwa rafiki na nani, nani atasuhudiana naye, nani atashikana na yeye, nani utajifakhiri useme mimi fulani ndiye rafiki yangu. Ni kweli wewe siku ya Kiyama utafurahi kufufuliwa na fulani? Ikiwa mtu hufurahiki kesho, mkimbie leo. Ajabu wewe wataka ufufuliwe na masahaba na huwapendi. Haiwezekani wewe utamani ufufuliwe na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na sera yao huyajui. Haiwezekani wewe usifufuliwe na wachezaji mpira na umehifadhi sera yao. Wale utakaokuwa hifadhi, Mwenyezi Mungu alituambia katika Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwenye moyo wako kuna watu gani wewe? Umewaweka kina nani? Ni kweli wapenda masahaba? Wajua tarehe ya Sayyidina Abubakar, wajua tarehe ya Sayyidina Umar, wajua tarehe ya Sayyidina Uthman, wajua tarehe ya Sayyidina Ali, wajua al-asharatu al-mubashara bil janna, wale 10 waliobashiriwa kwa pamoja peponi, wajua tarehe yao? Wewe unataka kufufuliwa na wao na wajua tarehe ya fulani na fardani na alani na zala. Wachezaji mpira umewajaza moyoni mwako, maekta wa sinema wamejaa, wanasiasa hawatokufaa hao, wallah hawatokufaa, wallah utajuta. Lao Mwenyezi Mungu atawaruhusu wale wanaokuwa wawapenda wachezaji mipira, wawapenda wale wanaoakti masinema, wale wa siasa. Wallahi leo ukiwauliza kaburini, je, wamenufaisha hata usiku mmoja? La, wallah hawakuwanufaisha hata kitu, bali wajuta. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yamutu almar'u ala ma asha alayhi, mtu hufa kwa hali aliyoishi. Hali waweza kuwa wewe waja msikitini, lakini hali unaoishi si ya msikiti. Hali unaoishi watamani fulani, wamtamani, wafurahikia, watamani pengine maisha ya fulani. Angalia Mwenyezi Mungu atuelezea katika kisa cha Karun. Yule bwana alipomuona Karuni akasema, ya laitani utiya mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadh, natamani mimi nipate aliyopata Karun, lakini nilipombainikia kwamba Karuni, kumbe usitamani mambo aliyokuwa na Karuni, tamani mambo aliyokuwa nao Musa, ndio mambo mazuri, tamani mambo aliyokuwa nayo Harun. Baadaye akawa yuajuta, akasema alhamdulillah, si hapa Mwenyezi Mungu amenipa kofi la kutanabati. Mungu atuelezea haya kwenye Qur'ani ili na sisi tusiishi ukatamani uwe kama fulani ambayo yuko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Fulani hajamsujudia Mwenyezi Mungu hata saida, wewe watamani uwe na yeye, wafurahi kuwa na kuitwa jina lake, wapumbaa kufananishwa na yeye. Subhanallah, ya muslim, ya mu'min billah, Muislamu awe ataishi na furaha yake aitwe majina ambayo kwamba ya watu lam yasjud lillah wala sajda, hajamsujudia Mwenyezi Mungu hata sijida moja, na pengine ana jina zuri, jina lenye tarehe nzuri, jina lenye habari nzuri, jina ukilitaja tadhkur rabba, wamkumbuka Mola wako kwa mambo aliyoyafanya, kwa mambo aliyoyatenda.
Kwa hiyo muhimu kusafisha moyo. Moyo, tuangalie moyo wetu una vitu gani ndani yake, wapenda nini, wafurahishwa na kitu gani, kipi kinachokufurahisha, lipi linalokupumbaza. Wakati ukisikia wema, wakati ukisikia mazuri, wakati ukisikia ya kheri yanatajwa, wasikia raha, wapumbaa, wafurahika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika Qur'ani, auliza faman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin. Jamani, leo Waislamu wengi hawajifakhiri kwa Uislamu walionao. Leo Waislamu wengi hawaoni neema ya kuupata huu Uislamu. Wallahi leo ungejua wale waliosilimu, neema walioiona baada ya kusilimu na majuto wanaojuta kule nyuma waliokuwepo, tungejua neema ya kuzaliwa ndani ya Uislamu. Lakini sisi tumepewa Uislamu bila sabiqati matlab, hatujauomba lakini hatujamshukuru. Yatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuone ni neema kubwa, na hakuna anayedhania kwamba kuna ambaye si Muislamu ana neema kubwa kushinda neema aliyokuwa nayo hii tu ya Uislamu, bado hajajua Uislamu. Imani yake ina halal, imani yake ina matatizo, imani yake ina ulegevu, imani yake imeregarega, imani yake lam yathbut ba'd, haijakita, haijastiki sawa sawa. Kwa hiyo muhimu jamani, tutakaseni nyoyo zetu kabla hatujarudi kwa Mola wetu. Kwa Mola anayepokewa ni illa man atallaha biqalbin salim, atakayekuja na moyo safi. Kwa hiyo ndio tukaekewa huru udhu, tujisafishe nje, ujue kwamba kuna na ndani. Ni muhimu zaidi kusafisha kabla hujasimama kwa Mola wako ukasema Allahu Akbar, jua maana yake Mungu ni mkubwa kuliko mimi kugombana na fulani. Mungu ni mkubwa kuliko mimi kuwa na chuki na fulani. Mungu ni mkubwa. Usiseme Allahu Akbar tukus peke yake, style waisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, hal Allahu Akbar. Mungu ni mkubwa kweli kushinda kila kitu, ni mkubwa kuliko dunia wa mafiha, kuliko kila shay. Ni mkubwa yeye, na muadhimishe kweli, fanye kweli mkubwa, na utaona ukubwa wake, utaishi kwa raha, utaishi kwa anasa. Mungu atakupa alam nashrah laka sadrak, atakupa inshirah, kuishi maisha wewe huoni mtu alokuzidi ila alokuzidi katika imani. Alama ya kuwa wewe ni muumini kisawasawa, huoni mtu anaishi maisha mazuri ila alokuwa na imani zaidi yako wewe kwa Mola wako, basi mwingine yoyote hajakushinda. Na ukimwona mwingine yoyote ambaye kwamba hajakushinda kwa imani ukamwona amekuzidi, bado wewe imani yako ina wasiwasi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari.